Kwa majina yangu naitwa Leticia Musa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa mkoa wa Rukwa. Hivi karibuni nimetoka kushuti wimbo wangu mpya unaoenda kwa jina la Ni Kitu Gani. Wimbo wangu unapatikana YouTube, ila sana sana mitandao ya kijamii ninayotumia natumia Instagram, Facebook, Twitter. Umwema na Ni Kitu Gani ni vitu viwili tofauti. Hata mtu ukiangalia YouTube kule utaangalia kuna vitu viwili tofauti, ujumbe unatofautiana. Kwa hiyo wimbo wa huu Ni Kitu Gani niliutunga kulingana na maisha halisi ya watu tunayoishi. Kuna namna unaweza ukapitia maisha magumu au ukapitia maisha ambayo mpaka wewe mwenyewe ukasema kwa imani, ukasema ni kwa kweli hata nipitie haya hakuna kitakachonitenga na Mungu. Ndo wimbo wangu nilikuwa namaanisha hivyo. Nyimbo zote location ni nzuri. Nyimbo zote location ni nzuri. Lakini Ni Kitu Gani mambo yamebadilika sana. Kwa sababu Umwema wakati na shoot nilikuwa sina ile experience, yani sina uzoefu. Lakini baada ya kushoot wimbo wa Ni Kitu Gani tayari nilikuwa nina uzoefu fulani hivi. Si unajua kule mwanzoni mtu unafanya kitu labda kwa kutetemeka, kwa kufanyaje, lakini Ni Kitu Gani kwa sababu ni wimbo wangu wa pili nimeshuti kwenye, nilikuwa na confidence yote. Location iliyonipa changamoto ni location ya Milanzi. Kwa sababu kule ni milimani, kwa nilikuwa nachoka sana. Sijazoea kutembea sana umbali mrefu sana kwa mguu. Kwa hiyo ndo changamoto niliyoipata. Lakini location zingine tulikuwa tunatumia usafiri. Director ndo alisema ile location inafaa. Director aliniambia kwamba ingefaa kama wangekuwepo hawa wawili kwa ajili ya kunogesha video. Ugumu uliopatikana sio mkubwa sana kwa sababu wale ni rafiki zangu, nafahamiana nao vizuri sana. Kwa hiyo niliwafuata nikawaomba, jamani naombeni mnisaidie, wakanisaidia kihivyo. Kwa ugumu haukuwa mkubwa sana kihivyo. Gharama aliyonifanyia director ni gharama nzuri, alinibalansia. Lakini kusema niitaje, hiyo ni siri ya ofisi. Mbali na huduma, mimi ni mtu ninayejishughulisha na beauty. Yaani nauza rasta, nauza mafuta, mafuta ya wanawake sana. Mbali na huduma nafanya hivyo vitu. Mimi nipo mkoa wa Rukwa, nipo Sumbawanga, naishi kisiwani. Ninachoomba mashabiki zangu waendelee kuniombea, pia waendelee kunisapoti kwa sababu maombi yao ndio yanaweza kunifikisha sehemu ambayo inaweza ikawa ni salama kwangu. Pia wao ndio wanaweza wakafanya leti mimi ni kidogo maisha yakawa vizuri. Pia tuendelee kuombeana uzima.